Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru ninyi kwa ujumla wenu ambao ninyi ndio wahusika wakuu zaidi wa kufanya sasa hiki kilimo kionekane kweli ni kilimo chenye tija, kilimo ambacho tunalenga kumkomboa mwananchi wa kawaida, lakini sio kwa mwananchi mmoja mmoja, kilimo ambacho kimelenga kumkomboa Mtanzania kwa ujumla wake na zaidi pia katika kuongeza pato la taifa. Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na sisi, na huo ndio mtihani mkubwa tulionao. Na kama ambavyo tumekuwa tukisema jamani, kilimo ndio uti wa mgongo. Na kama alivyosema hapa Mheshimiwa Waziri ya kwamba tunapolima tunapata mazao. Tukipata mazao maana yake watu wanakula. Ukila maana yake unapata uhai. Sasa uhai wa Watanzania kwa ujumla wake wanatutegemea sisi ambao ndio wataalamu katika swala zima hili la kilimo. Sisi tukizembea kwa njia moja au nyingine, maana yake Watanzania wamekosa uhai. Sasa muone hiyo itakuwa ni changamoto kwetu kwamba je, sisi tutajisikiaje watu watakapokosa uhai kwa sababu yetu? Lakini kwa ujumla wake mimi sio mgeni katika hii wizara jamani. Sawa? Ndio maana tunaona kuna maeneo mengine nagusagusa tu, lakini si kwa maana kwamba sijui. Najua mimi sio mtu wa kujifunza, mimi nataka muendelezo tu. Kwa hiyo kuna mengi ninayoyajua na ninyi mengi mnayajua zaidi. Lakini pia Wizara ya Kilimo ina sifa. Sijui kama tukitaja maprofesa na wasomi kwenye hii wizara, nadhani tunaongoza.
Yeah.
Sasa kwa nini?
Ukiondoa Wizara ya Elimu ndo ukitoa elimu sisi
Yes. Unaona sasa? Sasa hii sifa nzuri tulionayo jamani, hebu tuonyeshe Mheshimiwa Rais anachotaka jamani ni matokeo. Hatuwezi tukajisifu jamani, sisi tumesoma. Sasa tumesoma kama elimu zetu tuko nazo, nadhani zitatusaidia nini? Kwa Mheshimiwa Waziri, kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tufanye. Lakini hata hapo kwa ujumla wake ni kwamba kuna watu nimesikia wengi wanakaimu kaimu, hilo tutaliongea jamani. Sasa ni kukaimu kaimu kuna maana sana, si ndio jamani? Tukiona mtu kama ana sifa, basi tumuondolee kukaimu kusudi hiyo neno kukaimu halipendezi sana, si ndio? Kama tukikuona wewe unakaimu muda mrefu afu huna sifa, afadhali tumuondoe, tulete mtu mwingine ambaye tunaona ana maana. Unajua mheshimiwa, ukiona kaimu kaimu, yani kama vile umekalia zamani, lakini kama mtu umekalia sehemu moja sijui. Anyway, kuna maneno mengine sio kuyataja. Lakini sasa afadhali mtu akae kwenye kiti aenee kabisa, ajue kabisa kwamba jamani, sasa mimi ni mwenyewe au mimi sio mwenyewe, basi aje mwingine mwenye sifa kuliko mimi, alafu aweze kufanya nini? Aweze kuendelea. Nafikiri hilo tutalifanyia kazi sisi kama watendaji wakuu pamoja na hawa mabosi wetu. Lakini pia kingine ambacho nitapenda pia tukiangalie jamani, ni jana nilivyokuwa mimi na hapa, Mheshimiwa Rais katumia muda mfupi, lakini yale maneno aliyosema unaweza mtu kumwambia Mheshimiwa Rais, kwani hauna kazi nyingine ya kunipa? Sasa na sisi tunaamini siku zote kwamba wazee wanaotoka Tabora wanasema mzigo mzito unampa nani?
Mnyamwezi.
Mnyamwezi. Sasa na mimi na uasili asili wa Unyamwezi kwa sababu jina langu mila katikati ni Msabila. Kwa hiyo nitatumia huo Msabila ili kusudi na mimi mzigo mkubwa alionipatia Mheshimiwa Rais niweze kuubeba, lakini sio kuubeba peke yangu. Na ninyi mnakuwa na mabega yenu na ninyi mnasaidia kuubeba huo mzigo, si ndio jamani? Yeah, Mheshimiwa Rais ametupa mtihani mkubwa. Mtihani mkubwa katika maana kwamba kuna vitu havimridhishi Mheshimiwa Rais. Yaani unamuona kabisa jana alipokuwa anaongea Mheshimiwa Rais anaongea kwa uchungu. Yaani kama ingekuwa ni mwalimu na mwanafunzi angeweza kuchukua fimbo akatuchapa, lakini nafikiri angeanzia kwa kiranja mkuu. Maki mimi ilikuwa kidogo walau na unafuu kwamba huyu wewe mgeni mgeni kidogo. Sasa angeanzia kwa mheshimiwa. Lakini unamuona Mheshimiwa Rais anasema kabisa mbona sivioni matokeo? Kwa hiyo yenyewe tutakaa tulitizame. Sasa jamani, mimi niwatakie tu kila la heri, tufanye kazi. Mimi jamani nitakuwepo available. Yaani sijui nifanyeje. Yaani mimi muda wote nitakuwepo. Tutashirikishana. Tusisubiri mpaka mambo yameharibika kwenye taasisi zetu, alafu ndo aje sasa kiongozi mkuu wa serikalini, amini kwa maana waziri mkuu, mtendaji mkuu wa serikali, alafu ndo tena aunde tume zije huko au timu. Ni maana sisi tumefeli. Sijui kama umesikia jana kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ninyi katika taasisi zenu kama mna mambo mnaona nia inawazidi, sisi huku tupo kwa ajili ya kuwasaidieni. Mnakuja mezani tunakaa, tunaongea tufanyeje. Kama pale nimesikia kuna mzee anasema hana gari. Unaweza ukakuta hapa pengine mimi katibu mkuu nayo mawili matatu. Sina kwa zima moja naenda kufanya kazi. Si ndio jamani? Kwa hiyo usifike sehemu mtu una matatizo kazini kwako, Alafu unakaa nao unayakumbatia. Unajua ni tatizo dogo, ni tatizo kubwa sana la namna hiyo. Hebu ukiwa na tatizo share na mwenzio. Si ndio? Kwa sababu mara nyingi hata kwa binadamu tu, ukiwa na tatizo nyingi alafu umepata stress, unakaa nyumbani unajifungia chumbani, unajua baadaye utajitundika. Kwa hiyo nani jamani, msijifungie chumbani peke yenu mkasubiri mpaka yakawazidi ndio mnakuja. Njooni. Haya tunayoyaweza mwenyewe, Mheshimiwa Rais anataka tufanye sisi wenyewe. Tusisubiri mpaka tupatiwe huko msaada na vitu gani. Labda yale ambayo unaona na sisi wenyewe kweli ametushinda, hatuwezi tukashindwa kwenda kufuata nini, kutafuta nani msaada. Lakini haya tunayoweza tunaweza sisi wenyewe. Watu wamekula pesa kwa asiko wapo, ukishindwa pengine tunaenda kuonana na kamanda PCCB na tunaunda na timu zingine, watu wanatusaidia, tunaunda timu yetu. Mimi katibu mkuu kawa na mafungu na hapa watu mafungu waenda kufanya kazi, wale wanaopatikana wana makosa wanapelekwa mahakamani, mambo yanaenda. Basi tusaidiane katika hili jamani. Lakini kikubwa jamani, mimi nimekuja kufanya kazi. Yaani mimi si muda wowote jamani nitakuwa available, nitampigia simu ni saa 8 usiku, saa 9 simu yako nitaipick. Lakini kikubwa jamani, tufanye kazi. Tukifanya kazi, hata wewe mwenyewe hata ukishatoka hapa duniani au kutoka katika utumishi, utakuwa unasifiwa au utakuwa unajisifu wewe mwenyewe kwamba nimeondoka, lakini walao hiki jamani pengine nimeacha kama legacy, si ndio jamani?